La CCM Mkwakwani, kando ya shule kongwe Tanzania bora, anakutana na Coastal Union yenyewe katika mchezo wa mwisho kwenye michuano hii, ikiwa imemwondoa Stand katika raundi ya tatu na hii ni raundi ya nne. Je, watamuondoa kandamiza Iringa United magoli 6-0. Waamuzi wa mchezo leo dimbani ni Athmani Lazi akisaidiwa na Shafi Mohamed pamoja na Efron Ndisa. Anza namna hii ambao ni wenyeji wa mchezo. Kocha Juma Mgunda ameanza na Hussein Thomas katika lango, lakini pia beki wakati wakiwa ni Peter Michael Mwangosi pamoja na Pasco Kitenge, safu ya ushambuliaji ikiwa na Samy Sultan. Na hiki ni kikosi cha Ihefu. Andrew Kayuni ambaye amekuwa na hii timu tangu ligi daraja la kwanza mpaka inapanda, yuko langoni kama kawaida, na beki wakati ni Willy Mgaya akiwa pamoja na Samuel Jackson Nditi. Wakati kiangalia micronometa yake Athmani Razi amekwisha puliza kipyenga, mchezo uanze. Habari Tanga, habari Old Tanga, habari Tanzania, Azam Sports Federation Cup. Enoch Jia wanagonga gonga Jia, lakini anakutana na upinzani wa Hassan Jafari Kibai. Ni foul imefanyika.
Ulikuwa ni umiliki mzuri sana wa mpira ambao Ihefu walikuwa wanaufanya, lakini Kibailo jinsi alivyoweza
Nani atacheza? Enoch Jia anamwachia Jordan John, kwa anajaribu kumshawishi mwamuzi kwamba ni penalty labda hivi.
control iliweza kukataa na akaanza kutumia plan B, labda kucheza saikolojia ya mwamuzi
Katika dakika za mapema hizi inapambanishwa katikati huku, napita kama ilivyo. Haya, anatengeneza mashambulizi, anajaza katikati huku. Haya, ni nafasi kwa Ihefu Acrobat inachezwa hapa, lakini Hussein Abedi Thomas upya Gaya ameileta chini huku, alikuwa amesha kaa nafasi ya kuotea Godfrey Kitenga.
ya pass. Ukiangalia jinsi ya pasi ilikuwa imepigwa direct kabisa, alikuwa yupo kwenye eneo ambalo sio sahihi, lakini kwenye tafsiri
Ihefu amechukua silaha hii sasa, atafanya nini? Piga mpira mmoja mrefu, inakuwa ni goal kick. Kasikasi anaiweka chini hapa. Haya, nafasi kwa Coastal. Mudathiri Abdallah Said atafanya nini kwenye hii move? Ana shoot, lakini inakuwa ni goal kick. Wakina Michael Masenga. Haya, Eriki Msagati, Coastal Union anatafuta nafasi, Msagati, ni goal kick. Inaonekana
ni shambulizi liliweza kukosa tu umakini, kwa sababu tukiangalia alikuwa na support nyingi Sultan Kaskasi, tukimwangalia Mudathir Otto Hawadhi Manishi akaenda kuipatia Simba goli la tatu.
akaumisi Mudathiri Said, lakini anakataa Jackson Samuel. Msagati ameipaza juu juu sasa, lakini anaitokea Andrew Kayuni. Anaona walimu wa pande zote mbili pengine wameyaona. Hizi zilikuwa ni nafasi kadha kadha ambazo wamezipata, na hii ilikuwa ni acrobat ambayo ilichezwa na mtaalamu wa Ihefu alipotengeneza nafasi Ihefu akapinduka nayo, lakini haikukaa vizuri mguuni, kajaa. Ricky Msagati naye akafanya fanya vitu, lakini jicho halikuwa vizuri kulenga lango. Alichokifanya Andrew Kayuni naye alihakikisha tu kwenye move hii.
Na moja sifa golikipa lazima uweze kuhakikisha.
Ilikuwa tukio la kona hili, kapambanishwa mpira hapa, Andrew Kayuni akaonesha umahiri wake, ni mfupi kimo, lakini akawini mpira wa juu. Mari Mponda na lenga nyingine hii, lakini anakaa vizuri na msumbua sumbua Hussein Abedi Thomas. Jordan John ameokoa jahazi hapa. Haya, Eriki Msagati. Msagati atafanya nini? Anapaka rangi, anaijaza huku, gonga kisigino, lakini anakataa. Kibailo anamtulizia Msagati. Kibailo anamchukua mtu Hassan Kibailo anaichop, lakini anakaa vizuri Andrew Kayuni. Kwa idadi ya mechi alizocheza ukilinganisha na mechi alizokosa, anajaribu nafasi, Ihefu anaipoteza. Enoch Jia wanapata haya nafasi, bado anatafuta kitu Ihefu, anatanguliza huku Shaban Idi, lakini yuko kwenye offside position. Line 2 alikuwa shainua kibendera Efron.
Ulikuwa ni mpira ambao Shaban alikuwa ameweza kutiming, lakini alikuwa ni nje
Nafasi hii wanajenga, haya imefika hii, analeta katikati huko naweka gol, lakini kichwa
Umakini na pamoja maamuzi mazuri aliweza kuyafanya golikipa ambaye si mwingine ni Andrew Kayuni kuweza kwenda kumzuia Mudathir kutokuweza kupata goli, na vile vile
Allen Magere akijiweka vizuri. Jordan John anaipambanisha huku, lakini haya nafasi nyingine kwa Ihefu, bado vuta ni kuvute kwenye box ya Coastal, lakini nafasi si nafasi tena. Alijitahidi kucheza Union, wananusurika.
ilikuwa ni foul nzuri sana ambayo iliweza kupigwa na lakini golikipa Hussein Abel Thomas catching yake ilikuwa ni hafifu na kuruhusu mpira kuweza kudunda, na Ihefu alitaka kufanya jaribio ambalo
Piga heda hii huku, haya Sagat, poor shot, piga ovyo kabisa mpira ule.
unahitaji nini chengine zaidi ya utulivu na kuweza kuchagua wapi pa kupiga katika goli aliyosimama Andrew Kayuni. Si mwingine ni Msagati, anaikosesha Coastal Union goli kabisa katika dakika 37 ambapo nafasi ilikuwa ni ya wazi, mpira alikuwa ameweza kupata na kuweza kuangalia.
Haya nafasi wanatengeneza Coastal, lakini navurugwa na Jackson Samuel. Piga mpira huu na jaza kona hii, cheza heda kule, lakini ametokea Eric Amini Kayuni. Kayuni anakaa sawa, Mustafa ameijaza huku, lakini wamekataa Ihefu. Mustafa anaipambanisha kwa mara nyingine tena, ameshamchukua mtu. Haya, meka pasi nzuri hapa, watafanya nini Coastal? Kibailo anaipambanisha hapa katikati, lakini haya nafasi kwa Coastal. Mudathir Abdallah Said anawatanguliza Coastal Union na anawapeleka kwenye kibendera kufanya dua, kusema shukri Allah, asante Mungu, kile walichokitafuta muda mrefu hatimaye wamekipata. Wanachagiza shangwe kwenye jukwaa la Coastal Union.
Ni jitihada kubwa sana zilizoweza kufanywa na Kibailo, ambapo ni 1-2 zile alizoweza kucheza Sultan Kaskasi kuweza kumiliki mpira, lakini pasi ya mwisho iliyopigwa na Kibailo imeweza kumaliziwa kwa jitihada kubwa sana na Mudathir na kuweza kuwasaidia Coastal Union kupata goli la kuongoza ndani ya dakika 44 hizi za mchezo dhidi ya Ihefu hapa CCM Mkwakwani.
Tembea kibabe Mudathiri Abdallah Said akiwaweka kifua mbele Coastal Union. Ihefu. Jordan John ameijaza huku, cheza vizuri. Ricky Msagati anaondoa kwenye eneo la hatari. Jibu wa kipenga cha Athmani Laz, mwamuzi wa kati siku ya leo. Dakika 45 zimekamilika mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Jezi nambari 27 Bedi Ama ndo ambaye ameingia sasa, aliyetoka kwa mara nyingine tena ni Coastal Union dhidi ya Ihefu Azam Sports Federation Cup. Mali anayo, anaacha katikati hapa kwa Kitula, ametanguliza mpira huu. Haya, Shabani Idi anashindwa kufika mapema katika mpira ule. Coastal Union
Technique pass ambazo ziliweza kupigwa ilikuwa ni jambo sahihi kabisa. Kama Shabani Idi Dudu angeongeza spidi, alikuwa anafanya fine finishing, lakini uwepo kwa Hassan Kibailo umeweza
ni Msagati na Magere. Msagati amepita, Msagati Taifa, Magere anatoa kona.
kufanywa ni very tight marking.
Kona ni 7-4. Haya, Coastal watafanya nini? Anaipambanisha huku, nafasi wanaiweka Coastal Union, unaweka kule ndani, goli la pili, pira mahaba hii. Haya, anakwenda kuwachezesha dochido dochido. Coastal Union anateke lead hapa, magoli mawili anaweka kwenye kimia Samy Sultan, kasi kasi, anaiongezea kasi Coastal Union katika mbio hizi za Azam Sports Federation Cup round ya 4. Jackson Samuel Onditi anatupa lawama, tumekosea wapi?
Ni kona fupi ambayo iliweza kupigwa na Coastal Union ikaweza kurudishwa ndani na tukaweza kumuona ukosefu wa umakini wa beki wa Ihefu unamfanya Sultan Kaskasi aweze kuwa free na kuweza kufunga.
Ni chongwa nzuri hii, kachezwa eda na Mudathiri, mpira wa mwisho kafika kwenye miguu ya Samy Sultan kasi kasi na kuipa jeuri Coastal Union. Nasema hapa ndio nyumbani kwetu. Magere anaanzisha mpira mrefu huku. Haya, pambanisha katikati huku Abeid Ame, lakini anakuwa amemtinga pale Hussein Abeid Thomas. Anagaga chini pale mlinda lango wa Coastal Union akiashiria kwamba amepata shida.
Ulikuwa ni mpira ambao Hussein Abel ameenda kuuchukua juu, lakini kwenye kugombania tunaona kwenye marejeo haya kwamba aligongwa mbavuni na mshambuliaji wa Ihefu Abeid Ama. Na uzuri wa Abel, tukimwangalia Hussein,
Wakati huu hapa Kaliki, jukwaa hili kaskazini mwa uwanja wa CCM Mkwakwani, wenyeji Tafiri acheza na Msagati tena, pambanisha huku katikati, cheza kichwa ambacho ni kama cha kuokoa hivi, bado ni hatari, kosa nafasi ile ni Rashid Mohamed. Tafiri acheza na Msagati tena, pambanisha huku katikati, cheza kichwa ambacho ni kama cha kuokoa hivi, bado ni hatari, kosa nafasi ile ni Rashid Mohamed. Tengeneza shambulizi zuri. Safu ya ulinzi ya Ihefu inaonekana kupoteza umakini.
umakini unahitajika kwa sababu tukiangalia jinsi ya Mudathir alivyoweza kurudisha mpira ndani kabisa, unaona kwamba kama Laiti Ramadhan Chambo angeweza,
Msagati nanyosha moja kwa moja mpira ule, lakini umepungua kasi kabla anakwenda nje. Mtenje Juma anaingia kuchukua nafasi ya Dil Sultan. Jia yuko pale. Haya, Abeid Ama kaa vizuri. Hussein ameionyesha mwamuzi Athmani Lazi kwamba kuna mabadiliko huko yanafanyika. Isihaka Luhamba ndo ambaye anaingia kuchukua nafasi ya Kayuni hiyo ya golikipa bora. Anaingia uwanjani Isihaka Luhamba, cheza back heel pass, Ambangile anaipambanisha huku, nafasi, cheza heda ambayo hesabu haijakaa vizuri. Samy Sultan kasikasi. Elias Salingo ameingia kuchukua nafasi ya Jordan John upande wa Kitenga na Kitenge. Tuelewe Iva Rashid Mohamed ametokea pale, lakini amefanyiwa fair challenge, amechukuliwa mtu, anaondoka hivyo. Godfrey Kitenga. Jeremia Kitula poteza mpira huu, anauchukua box pale.
ilikuwa ni papatu papatu ile Rashid Mohamed Chambo aliweza kuipata na mwamuzi kuiona kama ni hard tackle na kuruhusu mchezo uchezwe.
Goli la pili la kuongoza kwa upande wa Coastal Union. Hamadi Majimengi ameingia kuchukua nafasi ya Rashid Mohamed, moja kati ya washambuliaji hatari Majimengi. Hamadi Rajab Maji Ihefu
Ilikuwa ni matumizi ya nguvu Pascal Kitenge aliyotumia
Dudu anafanya seal dribbling, anawekwa chini. Maagizo ya Shaban Idi Dudu ni sheria zile 17 za kabumbu,
Pascal kubwa kwa Shaban Dudu, lakini tunaona safari hii Dudu alikuwa ameshamuacha na Pascal Kitenge akaweza kufanya
na anatoka nje Francis Mustafa.
na ni raia kutoka Burundi, alikuwa anacheza kama namba 8 ama attacking midfielder, na mechi yake ya kwanza Mustafa Francis ama
Eliasi Salingo ameipambanisha huku cheza ile, lakini anafanya umahiri wake Hussein Abeli. Haya, nafasi Coastal anajenga shuti lile, hesabu ya megoma. Jaribio lingine Mudathiri Abdallah Said
Mudathir aweza kufanya maamuzi ambayo lakini sio sahihi, japokuwa ilikuwa ni moja ya sifa mshambuliaji kuweza kujaribu golini, lakini jaribio lake lilikuwa limekosa macho ama lengo, target ile ya goli.
imefika, wanayo Coastal Union.
Anajaribu shuti leo. Nakaa vizuri Isiaka Luhamba. What a save, anaamua kutema. Ulikuwa ni mpira kweli.
Ulikuwa ni utulivu mkubwa sana aliweza kufanya na jaribio sahihi kabisa, unaweza ukaona kwa alichokifanya Maji Mengi. Ni shuti ambalo golikipa naweza nikasema wa Ihefu Isiaka,
Baada ya dakika 90 kumalizika bila bila. Cheza heda hii. Haya, Shabani Didudu kwa tayari kwenye nafasi ya kuweza kufunga.
mpira uliweza kutangulizwa kwa kichwa. Shaban Idi Dudu asiweze kumlaumu mwamuzi, lakini ni moja ya sehemu ya kujitetea kama striker. Mchezea vibaya Hussein Abel Thomas.
Haya ni maufundi ambayo yamefanyika, mtu amekula vikoi watu humu. Mando Mkumbo hajatoka bure kama mambo yataisha hivi. Wakati huo pia Jackson Samuel Onditi akamtani mtu kwa pasi hapa. Vitu vingi sana hapa, ni pira haba na pira awali. Utachagua wewe wapi pana kuburudisha zaidi. Vitu vitu. Azam Sports Federation Cup 2021.
Mshindi wa hapa Mwakalobo anaenda kucheza na Mwadui ambaye yeye Mwadui amemfunga Gwambina hatua hii ambayo kwamba 16 bora
Nafasi hapa anatengeneza, haya nafasi, shuti ile, nafasi nyingine, poteza nafasi, bado mpango unaendelea, lakini Elias Salingo anasema tucheze huko, koswa koswa hapa. Ihefu yuko wakati huo
Mudathir alikuwa amefanya jaribio, Eric Msagati kwa ameingia na akakutana na nje ya golikipa ile
ilikuwa nafasi ambayo unaweza kuhesabu goli kabisa. Ni jitihada za mlinda lango zimekwenda kudisturb ili Isiaka Luhamba akasema na mimi nioneshe sababu ya kuingizwa hapa. Haya, kide kide kidedea, kumewaka jukwani hapa kushinda raha.
wa biashara.
Wameanza hapa Shabani Idi sema amemdhibiti ndivyo sivyo. Shabani Idi ameanzisha haraka haraka Beidi ama lakini ameshajenga kibanda pia mpira akiwa ametengeneza lake pale, bendera kilikuwa juu tayari cha line 1.
Ilikuwa ni uanzishaji wa haraka haraka Shaban Idi alikuwa ameufanya, lakini mwamuzi line 1 alikuwa ameshamuona mshambuliaji wa Ihefu alikuwa ameweza kujenga kibanda kwa tafsiri za mpira kwamba umeshazidi.
Dakika 90 za mchezo huu Azam Sports Federation Cup zimemalizika. Ni Coastal Union dhidi ya Mwadui next stage. Ihefu wanaondoka patupu, wanarudi Mbarali Mbeya. Ni shangwe iliyoje kwa supporters wa Coastal Union. Na huyu ni mlinda lango katika mchezo wake wa pili Hussein Abeli Thomas, mchezo wa kwanza akianza katika dakika 90 kuzimaliza zote.
Ya Ihefu ndani ya dakika 15 za mwisho kipindi cha kwanza na 15 kipindi cha pili.
Wanakwenda kutoa shukran wapambanaji hawa wa Coastal Union. Twende pale uwanjani, mwenzetu Omar Katanga atakuwa tayari kufanya mazungumzo na pande zote mbili, kwa uongozi amini kwa bench sasa la Coastal Union, alkadhalika kwa Ihefu, wakati shangwe zikiendelea hapa kwa mashabiki wa Coastal Union pamoja na mashabiki.
Ni kwamba huenda ungeenda mpaka dakika.
Hizi ni takwimu kwa dakika 90 za mchezo, amini 45 za kipindi cha pili. Magoli ni 2-0. Shot on target, yani mashuti yaliyolenga lango 3 kwa Coastal Union, 3 kwa Ihefu. Shot off target 6 Coastal Union, 4 Ihefu. Kona ni 9 kwa Coastal Union, 7 kwa Ihefu. Faulo ni 13 Coastal Union, 11 Ihefu. Offside ni 4-4. Yellow card 1 kwa Coastal Union, Ihefu hawana red card, hakuna pande zote mbili, na umiliki wa kabumbu ni asilimia 56 kwa 44, na ubao umemalizika kwa kusomeka 2-0 Coastal Union 2 Ihefu 0. Kwa niaba ya Mohamed Mshangama ulikuwa na mimi Gwalugano Mwakalobo, nikutakie jioni njema.